Mtu afikishe subscribers hata 10. Hiyo kitu ni ngumu sana.
Sio rahisi.
Sasa unajua wasanii wengi wanakujanga na expectation kusema kwamba mimi naingia kwa entertainment, nataka nikifika hivi natoa ngoma ama natoa video na hit. Anafika anafanya video 10 iko na views tatu tatu. Jamaa anasema kumbe haiwezi. Anaachana naye, ana give up, stress inampiga. Kama kuna mwenye mimi nilikuwa najua, alikuwa naye shule, akasema school fees wanamtumia alipi, akasema mimi naingia kwa usanii. Natoa ngoma mbili hivi napata mamilioni.
Yeah.
Haku expect. Sasa after hapo okay, akaingia kwa mihadarati, kitu kama hiyo. So mimi naambia jamii, kama mko na msanii kwa area mnamsupport. Ukigrow watu wakugrow.
Na unaweza ambia aje ule msanii mwenye anadhani ukiingia kwa usanii leo, kesho umesha make million, ushakuwa tajiri?
Hakuna, hakuna.
Unaweza mwambia how is the process?
Si mimi mwenyewe ni msanii, mimi ni actor, niko na channel. Kuna siku channel yangu ilikuwa na 20 subscribers. Kuna siku channel yangu ilikuwa na 30, 100, 500. Sasa iko na 12. Sasa niko na 12K, almost 13,000. Ni journey. Na pesa nime earn kwa YouTube yangu haifiki hata 20K. Nimepata 7K mara tatu only.
Naam.
Na bado na push.
Bado una push.
Huwezi ingia kwa game leo kesho nalipwa. Hakuna. Diamond hakuanza hivyo.
Ya kuanza hivyo.
Drake hakuanza hivyo.
Kabisa.
Pole pole tu naye mambo inakuwa fiti.
Yeah, and then Mc Kassib pia, do you between the relatives ama wale wa marafiki na watu wanakujua na strangers, wagani unaweza sema huwa wana support sana?
Strangers.
Yeah.
Watu wasiende mambo mengi, strangers. Strangers ndio watakusaidia.